Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Wa Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wakristo, Bwana asifiwe. Wakristo, Bwana asifiwe tena.
Asifiwe.
God is good and all the time.
All the time. What is good and that is nature.
Yes. Sawa kabisa. Kumbe mpo.
Ni wapo baba, wapo.
Haya, mpatie mzee wangu niongee naye maneno mawili.
Anaye.
Mzee wetu, karibu kwenye mkutano.
Asante. Nashukuru.
Kuna msemo unasema palipo na wazee hapa haribiki jambo, na wewe ni moja katika wazee wetu ambao wamekaa na umri na wamesoma mengi.
Naam. Naam.
Huu ni mkutano wa amani wa kuzungumza kuhusu maneno ya Mungu. Kuna vitabu pale, kuna Qur'ani, kitabu ambacho Waislamu wanakiamini 100%, na kuna Biblia Wakristo wanaiamini 100%. Tukaamua tuje uwanjani tuvifungue hizi vitabu ili tupate kujua ukweli, kwa sababu mimi nikiwa msikitini huwa nafundishwa Yesu alikuwa ni Muislamu, hivyo ndio nafundishwa, na tunaambiwa ukimpinga Yesu wewe si Muislamu.
Naam.
Ili umwamini, ili uwe Muislamu lazima umwamini Yesu kama mtume wa Mungu. Hivyo ndio tunafundishwa, na tunafundishwa Yesu ni Muislamu, Mariamu aliyemzaa Yesu alikuwa ni Muislamu. Na huko kanisani tunasikia Wakristo pia wanafundishana Yesu alikuwa Mkristo, si ni kweli?
Naam.
Sasa tukaamua tulete vitabu uwanjani, haya maneno tuyazungumze, tujue ukweli. Kama Yesu alikuwa ni Muislamu, sote tuwe Waislamu ili tusipate kupotea, na kama alikuwa Mkristo, sote tuwe Wakristo ili tusipate kupotea, si ni kweli?
Naam.
Hiyo ndo sababu lengo kubwa ya kuweka vitabu hapa, ndo mtu akileta hoja atoe ushahidi, maandiko yasomwe, yasikizwe, kama ni evidence inatosha basi tuamini. Sasa kwa kuwa mimi naamini Yesu alikuwa ni Muislamu, na kukaribisha wewe katika imani ya Uislamu kwa sababu ndo naona ndiyo haki, vitabu vimeeleza, vimefundisha. Unaonaje mzee wetu ujiunge na sisi na wewe Muislamu kama sisi?
Niko katika kuchunguza na kujua ukweli,
Naam.
na ndio sababu nikasema kama ingewezekana nipewe hiki kitabu na kingine, na nipewe mistari hizo zote zimesemekana hapa, na nianze kuchunguza na namba ya simu ya huyu.
Naam. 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 Naam.
Bila shaka ukishachunguza na uone ni ukweli, bila shaka nitawasiliana naye
Utapewa namba ya simu na utapewa kitabu ambayo itakufundisha. Sawa eh?
na hayo maandiko ambayo yametoa.
Maandiko yote iko kitabu kabisa, Uislamu ndani ya Biblia na Qur'ani imeandikwa, ambayo kitabu imetoa ushahidi wote, ushahidi kamili kuhusu imani.
Naam.
Je, kabla uende nyumbani, una swali yoyote ungependa tu clarify?
Mimi mwenyewe nina bibi wanne,
Una bibi wanne wewe mwenyewe.
lakini kaharabishwa.
Nani amekuharibishia bibi wanne?
Wale ambao wanaamini mmoja.
Wale wanaamini mmoja wamekuharibishia.
Kwa hivyo mimi najaribu kutafuta ukweli hapa.
Sasa ukweli, sikiliza sasa. Qur'ani 4:2.
Qur'ani ndio hiyo ndugu yangu.
Fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa rubaa.
4:2 Qur'ani inasema
Wewe ni Muislamu lakini uko na koti ya Kikristo.
kabisa.
Sasa unavua hiyo koti unabaki Muislamu.
Hiyo koti 4:2.
Soma hiyo.
Qur'ani 4:2.
Soma.
Na wapeni mayatima mali zao,
Wapeni mayatima mali zao.
wala msibadilishe kibaya kwa kizuri, yani msikhatari.
Naam. 4:3.
Inasema na kama mkiogopa kutowafanyia uadilifu mayatima, basi ogopeni vile vile kutowafanyia uadilifu wanawake, sio mwanamke, wanawake.
Naam. Endelea. Endelea mwalimu.
Basi oweni
Basi oweni mnaowapenda mpatie.
mnaowapenda katika wanawake.
Tunaambiwa kwanza tuoe Wale tunawapenda katika wanawake, sawa?
Naam.
Sio katika wanaume, ni katika wanawake. Hiyo ni message sent. Kuna watu wanaozana wanaume kwa wanaume. Sasa tunaambiwa tuwaoe katika wale wanawake tunawapenda. Endelea sasa.
Na inaendelea kusema
Ehe.
madamu mtawafanyia insafu wawili
Ehe. Ehe. Oweni wawili mpe.
au watatu
Imeanza na wawili kisha watatu, endelea.
Alafu watatu,
au wanne tu,
Au wanne tumpe. Kisha tunaambiwa limit ni ngapi?
wanne,
Ni nne. Unaoa mbili, tatu au nne. Sasa endelea sasa, sikiliza.
na mkiogopa
Na mpe. Mkifanyaje?
mkiogopa nyinyi.
Tukiogopa, tunaogopa nini? Sikiliza sasa, inatajwa kabisa.
Ye.
Mkiogopa,
kwa hamwezi kufanya uadilifu.
mkiogopa kuwa hamwezi kufanya uadilifu, mpe. Ukiogopa kufanya uadilifu, mfano hawa wanawake ni wangapi? Wanne. Unafaa kuwafanyia wote uadilifu.
Naam.
Uadilifu wa chakula sema. Sio huyo anakula kuku leo na yule hali kuku analala njaa.
Mwingine hadi.
Hiyo sio uadilifu.
Naam.
Uadilifu wa mavazi, huyu umemlia fashion mpya, huyu naye unamlia mpya, sawa eh?
Naam.
Huyu watoto wake wanaenda private school na huyu waende.
Naam.
Zaidi ya hayo tisa, ngono, sawa eh?
Naam.
Ile haki yake ya kitandani same, sawa?
Naam.
Mkiogopa kuwa hamwezi kufanya hiyo uadilifu, kwa sababu wewe unajijua, labda huna mali, labda huna nguvu, afya yako ni taaban. Ikiwa huwezi, unajua unaogopa kabisa, hii siwezi uadilifu, ufanyaje? Maliza sasa.
Mkiogopa kuwa hamwezi kufanya uadilifu, basi oeni kamoja tu, moja tu.
Ehe, ehe, wewe ni mmoja tu. Unasikia maneno? Ikiwa huwezi kufanya uadilifu, una ile nguvu, unaoa ngapi?
Nasikia vizuri. Mmoja,
Mmoja basi. Hata Biblia imesema hivyo, Kumbukumbu la Torati 21:15.
21 15 Kumbukumbu la Taurati 11 25
Inasemaje? Naam.
11 20 21:15.
21:15.
Nayo baba inasema 15 inasema 21, akiwa mtu yuna wake wawili,
Unasikiza eh? Ikiwa mtu yuna wake wawili,
mmoja ampenda na mmoja hapendi, nao wamemzalia watoto, ampendaye na asiyempenda wote wawili, na yule mzaliwa wa kwanza akiwa ni wa mke asiyependwa, ndipo atakapokuwa.
ehe, ehe, naam, ehe, ehe, naam, ehe, ehe. Rudia andiko. Unasoma kitabu gani?
Kumbukumbu la Taurati 21:15.
Soma tena.
Akiwa mtu yuna wake wawili, mmoja ampenda na mmoja hampendi, nao wamemzalia
Ehe, naam. Kutoka 21:10.
Kutoka.
21:10.
Mambo ni ya Kutoka 21 21:10 Inasema 21:10 inasema kwamba ajitawalie mke mwingine,
21:10. Sio Kumbukumbu la Torati. Sikiliza sasa. Ehe. Inasemaje? Kwamba yule ambaye anajitwalia mke mwingine, una ya kwanza ukajitwalia mke mwingine, wa pili, wa tatu, wa nne, ehe,
chakula chake huyo
chakula chake huyo wa kwanza na nguo zake na ngono yake
na nguo zake na ngono yake hatapunguzia.
hata mpunguzie, mpatie. Unasikia hiyo eh? Ukichukua mke wa pili, chakula yake, ngono yake, nguo yake, usifanyaje?
usipunguze.
Usipunguze.
Naam.
Hivyo ndio Biblia inafundishwa. Kwa hivyo hao wanaokuambia kaa na mke mmoja, hao wana chuki, hao wana roho mbaya hao. Utakaje na mke mmoja kama taa ya pikipiki baba? Yule anayefaa kuwa mmoja ni nani? Unajua ni mama yako tu peke yake. Wake nne. Hata gari haiwezi enda na taa moja, inafaa kuwa na taa ngapi?
4, 2,
Mbili mbele, mbili ngapi nyuma, dereva katikati. Ndo gari isonge mbele. Unaelewa vizuri sasa? Sasa ukitaka kuwa mwanaume wa sawasawa unafaa kuwa na wake wangapi? Nne.
4.
Lakini wewe kama sio sawasawa, Shagala bagala. Huna nguvu, huna chochote, kaa na mmoja tu huyo. Lakini kama una nguvu kama wewe, mimi nakuona una nguvu kabisa.
Swali moja.
Nne. Sasa hao wanaodanganya watu hao. Sawa, hao wanaodanganya watu hao hawafuati maandiko. Si nimesoma Qur'ani?
Naam.
Sasa nikasoma Biblia.
Naam.
Sasa kuna ushahidi nyingine?
Hamna.
Hiyo si imetosha?
Imetosha.
Basi. Haya, uliza swali nyingine.
Sasa nilikuwa nauliza kama mtu alioa wake hao, pengine akiwa na uwezo wa kifedha, akafika mahali pengine gari zake zikaunguzwa, zikaungua, zikaangalia katika siasa hizi zikaangusha, mali yake ikachomwa.
Ehe. Naam. Naam. Ehe.
Sasa pengine ule uwezo wa kifedha ukaenda chini, afanyaje?
Ukaenda chini. Naam. Sasa hiyo sasa nisikize sasa. Hiyo ni mtihani katika maisha. Umeelewa vizuri eh?
Naam.
Mwanzo mmekaa nyinyi wanne vizuri na mume wenu. Baadaye mume akapata mtihani. Anaweza akavumilia. Hapo ndo kuvumiliana. Wakati wa raha mko pamoja na wakati wa shida mkae pamoja. Unanielewa vizuri eh?
Naam.
Avumilie. Huenda Mungu akakufungulia tena. Si ndivyo eh?
Naam.
Lakini inachokatazwa ni kuwa ukiwa huna uwezo kabisa, unajua unaanza maisha na wanne, unajipatia pressure, sukari, stress bure. Lakini kama mwanzo ulianza mko sawa, mnaishi wanne, wake wanne, na wewe ukapata mtihani, wala wale wanawake wanafaa sasa wakuvumilie, kwa sababu dunia hubadilika badilika, leo unayo, kesho una, wakuvumilie. Lakini ikiwa ataitisha talaka inaruhusiwa. Ikiwa atasema huyu sasa nguvu hana, pesa hana, mimi napata shida, basi akikuomba unampa talaka. Talaka imeruhusiwa. Unaelewa vizuri eh?
Naam.
Talaka imeruhusiwa. Mwanamke ameona ajiondoe kwa sababu anaona hapa hapati, sawa eh? Akiitisha talaka unampa, anaenda. Unaelewa vizuri eh? Ili naye apate mwingine. Kama wewe huwezi. Umeelewa vizuri eh?
Naam.
Sio unamzuia hapo kwa nguvu, kisha baadaye atoke nje ya ndoa, akaja bebe na mtu wa Range Rover hapo, anapaki nje, anaenda naye. Si mtihani, mtaanza kuuana bure hapo.
Naam. Na hapo je?
Itakuja balaa sasa. Lakini akuvumilie kwa sababu ni maisha.
Hapo. Naam.
Leo unayo, kesho huna, kesho kutwa unaweza ukapata. Muhimu ni kuvumiliana. Wanadamu waliokuja pamoja wakiwa watu wazima, ni muhimu wakae wakivumiliana.
Swali hapo je?
Naam.
Huyo mwanamke kwa sababu ameona nguvu na mali zimepungua, ikiwa atakuacha ataenda kuolewa kwingine, ataenda na watoto wako ama atakubakishia watoto wako aenda akaolewa?
Watoto ni wenu wawili, sio wake.
Tutagawana ama vipi?
Nisikize, watoto ni wenu wawili. Unanielewa vizuri sana eh? Sasa ikiwa sasa mfano yule mke anataka kukuacha au mmekosana, unanielewa vizuri eh?
Naam.
Mnafaa kuenda wapi? Ndo swali, ndo itatuliwe hiyo kesi. Si ni kesi hiyo?
Naam.
Anataka kuondoka, mmekosana. Sisi Waislamu ikitokea kesi kama hiyo, mume na mke wamekosana na talaka inataka kuingia, masala ya talaka husuluhishwa wapi? Kwa kadhi. Ushasikia kadhi Scott?
Wakati. Naam.
Kadhi Scott. Mnaenda pale kwa kadhi. Kadhi sasa anaangalia sheria. Sasa yeye ndo atahukumu. Na hiyo sio mimi nimesema, ni Biblia 5:25 Mathayo.
Mambo ni ya Mathayo.
Masala ya ndoa hata serikali imepitisha, msiende kwa chief, mnaenda kwa kadhi. Soma hiyo 5:25. 5:25.
5:25 mambo ni ya Mathayo.
Sikiliza hiyo.
Hii ni kitabu cha Biblia, Mathayo Mtakatifu 25 inasema, patana na mshtaki wako upesi,
Ehe. Naam. Inasemaje? Patana na mshtaki wako upesi. Yaani huyo mwanamke anataka kukushtaki, patana na yeye kabla. Ehe.
wakati wapo pamoja naye njiani,
Wakati wewe na mke wako mko njiani,
yule mshtaki asije akakupeleka kwa kadi.
huyo mshtaki, huyo mwanamke asije akakupeleka kwa kadhi, tumpe. Unasikia maneno eh?
Naam.
Kwa hivyo huyo mwanamke atakupeleka kwa nani? Kwa kadhi.
Wakati.
Na kama kuna makosa, mfano ile violence, mwanamke amekwambia nipe talaka na anachukua watoto ukamtandika makofi. Kuna wanaume wana hasira, yaani wakati nilikuwa na mali ulikuwa na mimi, sasa hii mali imepungua unaniacha, anamtandika. Si ni kweli?
Ni kweli.
Ikifanyika hivyo, sikiliza sasa.
Inaendelea kusema, Asije kupeleka kwa kadhi, na kadhi akakupeleka kwa askari,
Ehe. Ehe. Na kadha anakupeleka kwa askari, huyu mwanaume ni violent. Ehe.
ukatupwa gerezani.
Unasikia hayo maneno, mpatie. Unaona sasa? Sasa Biblia inatufundisha wewe na mke wako mkikosana, mnaenda kwa nani?
Kwa kadhi.
Kwa kadhi. Watu wakiona wewe na mke wako mmeenda kwa kadhi, watasema umekuwa dini gani?
Muislamu bila shaka.
Kumbe Biblia inataka wewe na mke wako muwe nani? Unaona hiyo? Wakristo waendaki kwa kadhi kabisa. Na ni Biblia hiyo. Watu hawafuati maandiko, ndio maana tumeamua kuleta vitabu nje hadharani. Sasa hiyo haki ya watoto hiyo itasuluhishwa kule kwa kadhi. Umeelewana vizuri eh? Kuna sheria inafuatwa hapo, itaangaliwa kama wewe unaweza lea sawa, kama yeye anaweza lea sawa, kama mtagawana sawa. Tafunguliwa sheria, iko sheria ya ndoa iko katika Uislamu. Inafunguliwa, iko mpaka ya mirathi. Ukikufa mali inaendaje? Inaangaliwa. Umeelewa vizuri sana.
Naam.
Uislamu hakuna kitu imeacha, kila kitu iko na solution.
Nimesikia ndugu yangu.
Umesikia sasa? Umependa
Nimesikia kabisa ndugu yangu.
kabisa?
Kabisa.
Uko tayari?
Nataka kufanya na vile nilivyosema, tafadhali.
Naam.
Kama una Biblia na kama una vyote nipe na kila kitu.
Saa hii ukiondoka hapa, si unaenda nyumbani
Hapa juu.
hapa, si ndio? Ikifika siku ya ibada, si unaenda katika nyumba ya Mungu?
Naam.
Unaenda nyumba ya Mungu, si ni kweli?
Naam.
Na nyumba ya Mungu ziko mbili kwa mujibu wa vitabu, kuna kanisa na kuna msikiti, sawa?
Naam.
Lakini vitabu haijatambua kanisa, imetambua nyumba ya Mungu akuwepo mtu huyu, mpe huyo. Nehemia 12:40 ndio ni kudirect sasa. Ukienda nyumbani, kama unataka kwenda kwa nyumba ya Mungu, uende nyumba ambayo kuna mtu huyo. Ukikosa nyumba kama hiyo au ukimkosa mtu huyo kwenye nyumba ya Mungu, ujue hapo si nyumba ya Mungu. Soma 12:40. Sasa nataka nimuonyeshe nyumba ya Mungu wanapatikana watu aina gani, ndio niende kwa next question. 12:40. Kitabu cha Nehemia. Nehemia anasemaje? Soma hiyo kitabu. Naam.
Mikutano miwili yao,
Huyu ni Nehemia anasema kulikuwa na mikutano miwili zimesimama.
walioshukuru nyumbani mwao Mungu,
Mpe. Huu mkutano uko ndani ya nyumba gani?
Ya Mungu.
Ya Mungu. Sasa sikiliza, ni kina nani wako ndani nyumba ya Mungu?
na mimi
Wa kwanza ni Nehemia ambaye ni kiongozi, imamu.
na nusu ya mashehe pamoja nami.
Mpe. Mpe. Kumbe ndani ya nyumba ya Mungu kuna watu wanaitwaje?
Mashehe
Mashehe. Mashehe wanapatikana nyumba gani?
ya Mungu.
Ya Mungu. Kati ya kanisani na msikitini, wapi pana mashehe?
Ni kwa Waislamu bila shaka.
Kwa Waislamu. Kama ilivyosema Biblia, ukifuata nyumba ya Mungu kwa mashehe ukaenda kwao, watu watasema umekuwa dini gani?
Uislamu bila shaka.
Kumbe Biblia inataka uwe nani? Mashehe wako wengi hapa. Na mashehe wanapatikana msikitini, kanisani mapasta, si ni kweli? Wachungaji huko. Kanisani wachungaji, msikitini mashehe.
Naam. Mashehe.
Na Biblia imesema ukitaka kujua nyumba ya Mungu kuna watu wanaitwa mashehe.
Mashehe.
Na ukifuata Biblia ukaenda kwa mashehe, hao wote watasema wewe umekuwa nani?
Muislamu.
Kumbe Biblia na Mungu wanataka uwe nani?
Muislamu bila shaka.
Uko tayari?
Nitajaribu.
Utajaribu. Sawa kabisa. Nafikiri hiyo mafundisho umeelewa. Hizo ni maandiko tu tumekupatia. Sasa una swali nyingine kabla niende kwa mwingine?
Nimetosheka.
Umetosha. Basi tulia usikize mafundisho.
Niko.
Tulia basi, mpe huyu sasa. Mpe huyu Jordan. Baba, mambo? Unaitwa nani?
Mimi naitwa Joseph.
Joseph.
Ya.
Mimi najivunia kuwa Muislamu. Na wewe unajihurumia kuwa nani?
Na mimi najivunia kuwa Mkristo.
Una swali?
Swali niko nayo.
Uliza.
Swali langu ni hii.
Ehe.
Munasema Yesu alikuwa Muislamu.
Kweli.
Na
Wacha ulize swali yake Bwana Jordan.
Unasema Yesu alikuwa Muislamu, nyinyi Waislamu.
Tunasema sisi, sio sisi Waislamu tu, mpaka vitabu tena na kuongezea kabla usonge mbele. Yesu ni Muislamu, wanafunzi 12 walikuwa ni Waislamu, tena wote walikuwa ni mashehe. Endelea sasa na swali yako.
Sasa mimi nataka mnieleze hii dini ya Uislamu aliyeleta ni nani?
Aliyeleta ni nani?
Dini ya Uislamu aliyeileta ikuwe dini ni nani?
Ni aliyeleta? Umeuliza swali vizuri. Hii dini ya Uislamu aliyeleta ni nani? Sawa? Ndio unauliza swali yako.
Yes. Ndio.
Oh, mimi nauliza Qur'ani 55:3 Qur'ani. Sikiliza hiyo sasa. Sikiliza Mungu anasemaje?
5:3 inasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Leo hii.
Leo hii ndio naye baba.
Sikiliza Mungu anaongea.
Leo nimekukamilisheni dini yenu
Mungu anaongea anasema, mimi Mungu nimekukamilisheni dini yenu.
na nimekutimizieni neema yangu,
Mungu anaongea anasema, na nimekutimizieni neema yangu. Mungu anaongea anasema hivyo.
nimekupendeleeni
Mungu mwenyewe anasema nimekupendeleeni.
Uislamu uwe dini yenu.
Mpe aliyetuletea dini ya Uislamu ni Mungu, anasema mimi nimekupendeleeni Uislamu uwe dini yenu. Mungu anasema hivyo.
Na sasa swali ndio hiyo hiyo hiyo. Kwa hivyo dini ya Uislamu ndio ilikuwa ya kwanza ama kuna dini zingine?
Kabisa. Dini ya Mungu hiyo ya kwanza 22:78 Qur'ani. Hakuna ingine.
22
Hii ingine ni photocopy tu fake.
kabisa, ni duplicate.
Hii ndo original. Hii ndo dini ya haki.
22
Na ukitaka nikutolea kwenye Biblia wewe thubutu tu.
Inasema 22:78, na ipiganie dini ya Mwenyezi Mungu,
Endelea.
na ipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahili kupiganiwa.
Naam.
Yeye amekuchagueni mwe umma ulio bora, wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini.
Yeye. Naam.
Nayo dini hii
Nayo dini hii,
ni mila ya baba yenu Ibrahimu.
dini hiyo Uislamu kwanza ni mila, desturi ya baba yetu Ibrahimu. Endelea.
Yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni Waislamu
Yeye Mwenyezi Mungu amekuiteni Waislamu tangu
tangu katika vitabu vya zamani huko,
zamani tulikuwa tunaitwa Waislamu.
na katika Qur'ani hii pia
Na katika Qur'ani hii pia mpe.
mumeitwa jina hilo. Anayo.
Hebu nisomee Korani 16:125.
Msomee 16:125 Qur'an.
Oh, kumbe anaelewa tu. 16 anaelewa tu.
Anaelewa? Msomee hiyo.
16.
Nakwambia tena, sisi tuko na evidence such that tuko na moral na tuko na nini? Tuko na evidence. Saa huyu nikimuuliza tu swali moja tu na simu ndo hii, atatoroka tu saa hii.
10
Mimi si nimetoa Uislamu ni dini ya Mungu. Yeye nikimwambia alete Ukristo dini ya Mungu hawezi.
na achukue hiyo simu.
Simu pamoja na funguo ya gari hii hapa.
Ndio hiyo.
Nikisema leta tu Ukristo ndani ya Biblia, neno Ukristo, nampa simu na funguo ya gari, hawezi.
Kaa chini, kaa chini. Anasema beti, anasema beti.
Sibeti. We Wakristo, niweke nisiweke?
Weka.
Niweke nisiweke?
Weka.
Simu hii hapa ni shika mwenyewe, shika shika shika.
Weka hapa, hata mimi naongeza yangu.
Hii hapa.
Hii yangu. Leo utatajirika. Leo utatajirika.
Leo
Weka hapa.
funguo ya gari hii hapo.
Probox 850,000.
Funguo ya gari ndio hiyo.
Haya, fungue ndio hiyo.
Simu mbili na kuongezea na viatu ukitaka.
Hata viatu nakupatia.
Mimi nimetoa evidence Uislamu ni dini ya Mungu. Wewe leta aya moja tu, Ukristo dini, mpe. Achukua gari, tena gari mbili, kuna Probox na kuna Ractis.
Haya.
Unapata gari mbili, leo unakuwa tajiri. Leta evidence. Mimi nishatoa inna dina inda Allahi alislam, dini ya haki mbele ya Mungu ni Uislamu.
Al-Islam.
Hasa leta Ukristo dini, mpe. Si tushabeti tayari, ampe.
Haya. Wacha amekuja na notebook baba.
Anakwenda.
Wacha malize notebook.
Wacha notebook, wewe wacha notebook, pigia mpaka mchungaji. Pigia simu mchungaji.
Pop pop.
Leta only one verse, Ukristo dini.
Usisumbue. Wewe hii mali yote ni yako.
Yote ni yako.
Hii yote ni yako.
Utakuwa MCA leo.
Sio kuchemuka. Enda polepole bwana.
Haya.
Unataka nitoe haya inayosema Ukristo ni dini ya Mungu.
Dini. Ukristo dini.
Ukristo.
Ukristo basi.
Ukristo.
Uislamu tushatoa.
Wakorintho ya kwanza 3:20. Hebu sina 22. Hebu
Ikitaja tu Ukristo chukua. Itaje tu Ukristo.
Wakorintho 3.
Sikizeni, Ukristo, subiri. Ukristo ni herufi tano, inaanza na U K R I S T O. Ukristo. Leta.
Wacha aendelee Biblia.
Ukisikia neno Ukristo tu, hiyo simu chukua, funguo chukua, unapata gari mbili.
Gari ngapi?
Mbili.
Simu ziko tatu hapa. Tena zote za pesa nyingi.
Sisi tunajivunia, we have evidence.
Simu za pesa nyingi tatu.
Sisi we have evidence.
Gari tatu, gari tatu.
Tunajivunia, subiri kwa mwalimu. Sisi tunajivunia, we have evidence kuwa Uislamu ni dini ya Mungu. Iko. Wewe leta. Utafungua sana hizo vitabu.
Asitoe Ukristo dini ya Mungu, aseme tu Ukristo ni dini.
Umempunguzia.
Hapo tu Ukristo dini.
Basi leta Ukristo dini.
Haya, twende huko mbele baba.
Hao wanafanya mazoezi.
Wacha afanye mazoezi. Haya.
Wacha nitafute nifanye research. Haya, fanya research. Yaani mimi angesema tu nitoe Uislamu. Mimi niko na nyingi sana. Aya ziko nyingi. Mpatie huyu. Mpe huyu mwenye sauti ya furaha.
Haya ndugu yangu, karibu sana.
Mpatie. Au baba, habari yako?
Salama sana.
Unaitwa nani?
Tobias Mwita.
Tobias, una furaha sana naona. Karibu kwenye mkutano.
Asante.
Hapa ni mkutano, vitabu viseme. Evidence inatokana na vitabu. Mimi ni Muislamu na wewe?
Mimi ni Mkristo.
Unataka kuingia katika Uislamu?
Hapana.
Una swali?
Hapana.
Una swali?
Hapana.
Mimi nikuulize swali.
Ndio.
Nikuulize swali. Nikuulize.
Ndio.
Nikuulize swali, uko tayari?
Niko tayari.
Mpe huyo Qur'ani 2:138.
Qur'ani
Mimi nakuuliza swali.
2:138.
Inasemaje?
Haya.
Au 136.
Qur'ani 2 Inasema hivi: semeni ni Waislamu.
138. 138.
130. Uislamu.
Sikiliza Uislamu.
Uislamu
Sikiliza, Uislamu
ni pambo la Mwenyezi Mungu alilotupamba kwenu nyinyi Waislamu.
ni pambo la Mwenyezi Mungu Kuweni na nyinyi, kuweni na nyinyi, kuweni na nyinyi Waislamu.
Waislamu, Waislamu, Waislamu.
Mungu amekwambia tukua Waislamu, utakuwa Waislamu. Mpe sasa nimuulize swali.
Anayo.
Wewe nani amekwambia uwe Mkristo? Mimi Mungu ananiambia kuweni nanyi Waislamu, tukakuwa Waislamu. Unaelewa vizuri sana. Nani ametuambia? Mungu. Wewe nani amekwambia uwe Mkristo? Biblia ndio hiyo. Mpe Biblia. Wewe bwana research, endelea kutafuta funguo ya gari utapata. Baba, umesikia swali yangu?
Leo ataenda na hii gari yetu.
Anatoa andiko.
Na simu zetu anaenda naye. Acha tuone.
Sisi tunataka Ukristo dini, dini. Basi.
Ngapi ngapi?
Ukisikia Ukristo dini, hata usiniulize, Wakristo wenyewe watakwambia chukua, si ndivyo?
Baba.
Si mtamwambia achukue. Mkiona Ukristo dini, si mtamwambia achukue.
Dini. Ukristo dini.
Ukristo dini, basi.
Ukristo dini.
Dini, basi.
Asante sana.
Mkisikia tu Ukristo dini, mwambieni achukue.
Inasema ametoa Korinto wa kwanza 3:23.
Naam. Msomee.
Nanyi ni wa Kristo.
Nanyi ni wa Kristo. Yaani nyinyi, subiri, nyinyi ni watu wa mtu anaitwa Kristo.
Nanyi ni wa Kristo.
Nyinyi ni watu wa mtu anaitwa Kristo.
Na Kristo
Na huyu Yesu Kristo, huyu Kristo
ni wa Mungu.
Hiyo ndio andiko tunajivunia. Umeuliza sisi kama Wakristo, je, kama ni dini ya Mungu, hiyo ndio inatuelekeza sisi Wakristo ni
Sitauliza hivyo. Baba, hebu subiri, usijitengenezee swali. Subiri kidogo, tulia kidogo, tulia. Usijitengenezee Nataka ujijibu wewe. Mimi sikiza, mimi sijauliza kama nyinyi ni watu wa Kristo.
Na wewe
Mimi sikiza, tulie, subiri. Nimeuliza wapi aya inasema Ukristo ni dini. Inaanza na U, inaisha na DINI. Ukristo ni dini. Mpe andiko arudie. Ukisikia neno mwenyewe Ukristo ni dini, chukua hizo simu, mpe arudie andiko hiyo ulitoa.
umeshapata Wakristo ni wa nani kwanza?
Sijauliza kuhusu Wakristo.
Wakristo ni wa Mungu.
Angalia, sijauliza kuhusu Wakristo. Ningetaka subiri kidogo, subiri. Ningetaka kuuliza kuhusu Wakristo ni another issue. Hiyo nitakuuliza kesho, nikupe funguo ya tuktuk. Subiri kidogo, tulia kidogo, tulia kidogo, tulia kidogo.
Nisomee Qur'an 16:25 baba.
Wakristo ni wa nani? Hiyo ni swali nyingine. Hiyo ningetaka kukuuliza, ningekuuliza. Hiyo nitakuuliza kesho. Leo sijakuuliza hiyo. Leo nimekuuliza Ukristo ni dini. Wapi imeandikwa hiyo statement? Leta.
Wewe unajua ulipitia ukakuta na mada, ukapitia, si uunde mada kama kesho tutapatana ndio tuelewe ni kitu tunaenda kujadiliana ni nini.
Ni kesho, si ndio? Kwa hivyo leo,
Sio ukuje ulize chenye umeshapitia wewe uende hivi, sisi ukifuata hivi.
kwa hivyo unaenda, subiri, kwa hivyo subiri.
Tufanye sisi wote tufanye mazoezi ndio tupatane kwa uwanja.
Sasa kesho enda ufanye mazoezi leo usiku, kesho ulete andiko inasema Ukristo ni dini.
Na
Sawa sio sawa? Wakristo sawa sio sawa? Tumekupa 24 hours. Subiri kidogo kidogo kidogo. Tunakupa 24 hours. Enda ufanye mazoezi, kesho ukuje na andiko inasema Ukristo ni dini. Basi.
basi nifafanulie Qur'ani 16:125 inasema vipi?
Msoma 16 miezi. Nipe simu yangu.
Ai, ameshindwa kuchukua hii mali yote.
Nipe simu. Leteni simu yangu.
Wewe utakufa.
Yaani hiyo swali hata mchungaji hawezi.
Wewe utakufa na umaskini.
Nipe simu yangu na funguo yangu.
Hii mali yote umeshindwa kuchukua, shauri yako. Shauri yako.
Ameshindwa. Amesema nipatie 24 hours niende nifanye research.
Hata kesho akikuja hawezi leta.
Tushampa 24 hours, wacha afanye research, ende ufanye committee meeting na wale church wazee wa kanisa.
Kabisa.
Ita wale wazee wa kanisa mkae mjadiliane, hii Ukristo ni dini imeandikwa wapi?
Kabisa.
Ulete.
Ongea na wachungaji, kanisa inaporomoka. Kabla haijaporomoka, hebu wekeni hiyo mambo.
Mwalimu Mzee Ali, wewe tulia, niachie mimi tu, wewe usiongeze comment, wewe nisomee tu andiko.
Sawa.
Wewe nisomee tu andiko.
Ametoa 1625.
Inasemaje?
Inasema hiyo aya wewe ndio umetoa, ndio hii 16:125 ndio hii.
Nisomee hiyo ndio ni kisha huyo anasikitika kuwa Mkristo. Mimi nilimuuliza wewe nani amekwambia wewe Mkristo?
Kabisa.
Sasa anafikiria tu, anasema sasa anafikiria saa hii.
Haki ya Mungu. Kwanza leo ameumia sana. Anasema hata sio hiyo, niwache kidogo. Haya. Oh, ndio hiyo eh? Umeangalia vizuri. Haya, inasema waite watu katika njia ya Mola wako
Soma. Waite watu katika njia ya Mola wako kwa hekima na mawaidha mema,
kwa hikma na mawaidha mema, na ujadiliane na wao
na ujadiliane, debate with them.
kwa namna iliyo bora,
Kwa namna iliyo bora,
sio kwa kutukana wao
sio kwa kuwatukana wao au kutukana dini yao.
au kutukana dini yao. Kwa njia hii huwezi kumvuta mtu.
Sisi haturuhusiwi kutukana mtu wala kutukana dini yake. Mpatie sasa.
Haya, anasema nimalize. Hakika Mola wako ndiye anayemjua aliyepotea katika njia yake, naye ndiye anawajua walioongoka.
Mpatie. Hiyo ulikuwa unasema unataka aje?
Sasa mimi hapo nimesikia vile haya imefafanua. Sisi kulingana vile tunaelewa upande wa Kristo na nyinyi vile mnaamini upande wa Uislamu, tuko na yule tunayomfuata ambaye ni Yesu Kristo.
Wewe unafuata Yesu Kristo? Subiri kidogo.
Tulia, tulia, wacha kunichukua kama gari ya miraa.
Maliza, peleka pole pole.
Tulia. Tunamfuata Yesu Kristo na nyinyi mnamfuata Muhammad.
Urongo.
Uongo namna gani?
Leta evidence. Subiri, subiri, subiri.
Mtume wenu ni nani?
Angalia baba kidogo kidogo kidogo. Ukitaka kulalamika, police station haiko mbali, unaenda unalalamika, unaandika statement. Subiri kidogo.
Mwalimu, unafaa kuongoza nimalize swali.
Subiri kidogo, ngoja kidogo kabla ulize. Ukitaka kulalamika enda police station.
Sisi hatulalamiki.
Subiri kidogo, ukiwa na kesi enda kotini. Ukitaka kushiba enda hoteli.
Habari kupeleka kwa magazeti, hapa ni maandiko. Ulisema wewe Wakristo wanafuata Yesu na Waislamu wanafuata Muhammad. Leta evidence, andiko.
Ndio.
Proof. Hapo ujiongelei. Leta andiko inasema Wakristo wanafuata Yesu, Waislamu wanafuata Muhammad. Leta hiyo.
Jana ni yapi mlikuwa nayo hapa?
Tunaongea jana, tunataka evidence.
Mimi hoja yenye mko mtulia niongee baba.
Sasa angalia baba, sikiza. Wewe umekosa evidence. Mimi nakuambia tulia kidogo, tulia kidogo, tulia kidogo.
Mimi sitakosa evidence.
Hiyo maneno yako ya kusema Waislamu wanafuata Muhammad na Wakristo wanafuata Yesu ni uongo, kwa sababu Qur'ani 2:136.
Nimekueleza mimi ni Mkristo.
Hapa hatukubali utangaze propaganda.
Qur'ani
Hapa ni maandiko. Ukisonga mbele leta aya. Huna aya nyamaza.
Qur'ani 2
Ndio hapa ukiongea neno unaleta evidence kutoka kwa vitabu. Hapa hatutaki watu wadanganywe.
Kabisa.
Hapa unaongea kupitia maandiko, sio ya mdomo yako.
Qur'ani
Usiwahi semaga hivyo. Sikiliza sasa 136.
2:136. Semeni nyinyi Waislamu,
Sasa sikiliza, sisi Waislamu tunaambiwa tuseme,
waambiwe
waambieni.
itakuja baadaye. Waambiwe Mayahudi na Manasara,
Sisi Waislamu ndio tunaambiwa tuseme, tuwaambie Mayahudi na Wakristo. Tuwaambie nini?
waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu
Tunawaambiaje? Kwanza sisi Waislamu tumemwamini Mwenyezi Mungu.
na yale tuliyo.
Subiri, Waislamu wangapi wanamwamini Mungu? Mkono juu.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Takbir. Hivyo ndio tunawaambia sisi, kwanza tunaamini Mungu.
Tumemwamini Mwenyezi Mungu
Kwanza tunamwamini Mwenyezi Mungu
na yale tuliyoteremshiwa
na yale tuliyoteremshiwa ambayo ni Qur'ani, ile kitabu tuliletewa tunaamini ambayo ni Qur'ani.
na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu
Tena tunaamini yale aliyopewa Ibrahimu. Anaitwa nani? Ibrahimu. Kwa hivyo Waislamu wanamwamini Ibrahimu na ile information aliyopewa.
na Ismaili
Mtu wa pili ni Ishmail. Waislamu wanaamini Mungu, wanaamini Ibrahimu na wanaamini Ishmail, mtoto wa Abraham. Endelea.
na Ishaka
Na tunaamini Isaka, Isaac. Nafikiri mnajua Wakristo Isaac, eh? Isaac mtoto wa Sara. Huyo pia tunaamini yeye. Endelea.
na Yakobo
Na tunaamini Jacob. Nafikiri Jacob mshawahi kusikia. Tunaamini pia Jacob, huyo ni mtu wa nne. Endelea.
na kizazi chake Yakobo
Na kizazi ya Jacob. Jacob alikuwa na watoto 12 ambayo ni watoto wanaitwa wana wa Israeli. Tunaamini mitume wa wana wa Israeli. Endelea.
na waliopewa Musa
Tunaamini tena Musa,
na yale yaliyopewa Isa
na pia tunaamini Isa ambaye ni Yesu. Tunaamini Musa, tunaamini Yesu. Endelea.
na pia yale waliopewa manabii wengine kutoka kwa Mola wao.
Na pia manabii wengine, ile information walipewa pia tunayaamini.
Hatutofautishi baina yote katika hao,
Hatutofautishi baina ya mitume ya Mungu.
wote tunawaamini,
Wote mitume wa Mungu, wote mitume wa Mungu tunawaamini.
na sisi tumenyenyekea kwake Mwenyezi Mungu.
Na sisi Waislamu tumenyenyekea kwake Mwenyezi Mungu.
Imeisha baba.
Sisi Waislamu ndio hivyo, tunaamini wote. Sasa wewe kama unaamini kidogo na wengine unakataa ni wewe, lakini sisi we believe in all prophets. Tunaamini Yesu na information yake, Musa, Abraham, Isaac, Ishmael, wote na tunaamini Mungu. Sasa ile kusema Waislamu Muhammad na Wakristo Yesu, hiyo ni propaganda, huna evidence. Haya, uliza swali.
Leta swali.
Kwa hivyo sasa
Na usiwahi semaga hivyo tena.
ngoja, unajua mwalimu, sita yako amunipi time.
Tumekufundisha. Chukua
We si nimekusikiza dakika karibu 5. Kwa nini usinipe dakika 5 ama 3?
uliza swali. Sasa nisikize sasa.
Nijieleze.
Nakupa dakika 2 uliza swali. Jenga hoja. Swali ambayo itafanya Waislamu watoroke.
Sasa mimi leo nataka mnieleze Muhammad kwenu ni nani?
Muhammad kwetu ni nani?
Ndio.
Oh. Wakristo ni mjibu nisimjibu?
Nijibu.
Ni mjibu nisimjibu? Mpe huyo Qur'ani 33:40.
33:40 Qur'an.
Sikiliza hiyo sasa.
Allah.
Sasa nakujibu. Ananiuliza Muhammad kwenu ni nani? Sikiliza hiyo.
Ngoja kwanza. Nimepewa nisome.
Au utaongeza baada ya kukujibu.
Utaongezewa. Utaongezewa.
Oh, sifa pia. Sawa.
Wewe kama unataka sosa kuna mahoteli wanapeana sosa.
Soma hiyo Muhammad Ali tulia, soma hiyo aya.
Hapa tunapeana aya. Inasema Muhammad,
Sikilizeni Wakristo hii, sikilizeni vizuri. Wameuliza Muhammad kwani ni nani?
Muhammad, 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 Muhammad si baba wa yeyote katika wanaume wenu,
Imeanza kwa jina gani? Jina gani? Muhammad. Muhammad kwanza sio baba yetu, si baba wa yeyote katika waume wenu.
bali yeye ni mtume wa Mungu
Yeye ni mtume wa Mungu.
na mwisho wa mitume.
Tena ni wa mwisho wa mitume. Yeye ni mtume wa Mungu na ni mwisho wa mitume. He is a prophet from God. He is also the final messenger with the final testament.
Messenger.
Final testament ni Quran, final messenger ni Muhammad. Yeye ni nani kwetu? Ni mtume wa Mungu. Si ni short and clear?
Clear.
Simeeleweka?
Hiyo imeeleweka.
Haya, umetosheka?
Sitatosheka.
Ulize ingine.
Hapo ndio nilikuwa nataka, umesema Muhammad ni mtume. 16 Koran 4:79. Hii utume wake nani alimupa? Ni Mwenyezi Mungu ama ni watu fulani?
Nikujibu.
Jibu kulingana na andiko 4:79.
Ampe huyo. Sasa sina nakujibu, nani amempa utume? Si unaniuliza hiyo? Mpe huyo.
Haya.
Anauliza huyu Muhammadi nani amempa utume, ndo anauliza.
Nani
Mimi nakujibu very simple. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwanza tumeambiwa ni mtume wa Mungu. Kwa hivyo aliyempa utume ni nani? Ni Mungu. Kama si Mungu wewe ungeleta. Lakini sisi tunajua aliyempa utume ni Mungu, Mwenyezi Mungu. Kidogo basi, kidogo. Amepewa utume na Mwenyezi Mungu afanye nini? Qur'ani 21:107. Soma haya na maelezo.
21 107.
Aya 107. Kisha kama kuna Mkristo ana swali, kama kuna Mkristo ana swali akuje.
Swali imefika shule.
Swali ambaye imefika shule. Huyu anasikitika kuwa Mkristo. Baba,
Pole sana kaka.
usisikitike, jivunie tu kuwa Mkristo. Yule niliuliza yeye nani amekwambia uwe Mkristo, sasa anashangaa.
Jivunia tu kwa kuvumilia.
Hajui nani alimwambia. Anashangaa. Sasa na wewe baba, usikuwe na mbio sana na hii dini. Hii uliletewa tu, usijifanye ni yako, hii sio yako. Toa evidence.
Evidence.
Soma hiyo.
Inasema nasi hatukukutuma
Mungu anasema wama arsalnaka wama arsalnaka
na hatukukuleta ila uwe rehma kwa wale rahmatan lil alamin,
wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
uwe rehma kwa walimwengu wote.
Mungu anaambia hatuja kutuma, hatuja kuleta ila uwe rahma kwa ulimwengu wote.
Mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Nisikilizeni vizuri, mitume waliotangulia kabla ya huyu mtume Muhammad,
kila mmoja
kila mmoja kama Yesu, Musa,
alipelekwa kabila yake
kila mmoja alipelekwa kwa kabila yake
na taifa lake tu.
na kwa taifa lake tu. Sikilizeni vizuri, na kwa taifa lake tu. Wale mitume walikuwa kabla ya Muhammad, huyu Yesu, Musa na wengine kama wao walipelekwa kwa kabila yao na taifa yao tu. Endelea.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake
Mtume Muhammad peke yake, peke yake
ndiye aliyepewa
ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu.
utukufu wa kupelekwa kwa watu wote.
Unaona yale vile kwa clear? Ni Mtume Muhammad peke yake aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote. Hebu mpatie yule aulize swali lingine.
Haya, ngoja ngoja ngoja, unajua
Tarudi kwako, mpe yule. Unataka kubadilisha badilisha kidogo. Au huyu wa mwisho huyu, huyu ndo wa mwisho huyu. Unataka kila mmoja aongee, huyu wa mwisho huyu. Huyu anafikiria aliyemwambia akuwa Mkristo. Endelea kufikiria, ukipata jibu utanipa. Lakini ukiona hujaona anajikuna kichwa, anasema hii nani alinipatia? Anajiuliza hii Ukristo nani alinipatia? Wewe fikiria tu, ukiona unataka kutoka, very simple, msikiti ndio hii, hata utapotea. Baba, habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Samuel.
Unaitwa Samuel.
Marwa Samuel.
Marwa Samuel kabisa.
Yes.
Wewe unajua umechukua jina ya mlima mtakatifu sana inaitwa Safa na Marwa. Marwa Samuel, hii Samuel uf, Marwa fi'an. Una swali?
Mimi sina swali ila napongeza kipindi.
Unapongeza hii mkutano.
Nimepongeza sana.
Unajifundisha.
Nimepata mafundisho.
Nzuri kabisa.
Kabisa. Ongea kwa sauti tukusikie, karibisha.
Nasema nimepata mafundisho mazuri, nimefurahia na ningependa tena siku nyingine nipate mafundisho yenu.
Naam. Kabisa.
So mimi niko na swali ningependa kuuliza.
Uliza.
Ukitaka kuwa Muislamu, ni njia zipi utakazo kutumia ili kuwa Muislamu?
Oh, ukitaka kuwa Muislamu ni njia gani utatumia ili uwe Muislamu?
Yes.
Oh. Kuwa Muislamu ni very simple.
Yeah.
Kitu ya kwanza unafaa kufanya ni kutamka shahada. Shahada ni kutestify, kushuhudia. Shahada ni neno la Kiarabu, kwa Kiswahili ni kushuhudia. Ni kushuhudia Mungu ni mmoja. Kupitia elimu kwamba umetosheka, kwa umekubali Mungu ni ngapi? Ni mmoja. Ukishakubali Mungu ni mmoja, unakubali pia Muhammad ni mtume wake, kuwa ni mtume wa mwisho.
Yes.
Si ati utapinga wale wengine.
Yeah.
Kisha utakubali Musa, Yesu, Ibrahimu na wale mitume wengine wote kwamba ni mitume wa Mungu.
Yeah.
Tofauti yao na Muhammad ni Muhammad ni wa mwisho. Hao walimtangulia. Unaelewa vizuri eh? Si kulikuwa na wabunge kabla ya hawa?
Yeah.
Si walikuwepo? So you have to testify kwamba Muhammad ni final messenger. Kabla yake alikuwepo Musa, Isa, Yesu na wengine wote. Ukishakubali hiyo, wewe ni Muislamu. Ushahidi Qur'an 49:17. Fa'lam annahu la ilaha illa Allah, 47:19.
47:19.
Fa'lam, tambua, annahu la ilaha illa Allah. Hiyo ndio inaanza nayo. Kisha ndio inakuja Muhammadu Rasulullah.
47:19 Inasema jua ya kwamba
Mungu anaanza nayo, anakwambia jua. Kujua ni kupata elimu. Jua ya kwamba
hakuna aabudiwaye
hakuna anayestahili kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu tumpatie.
kwa haki ila Mwenyezi Mungu.
Unasikia, hiyo ndio inatakikana utestify kuwa hakuna anayestahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu tu. Kisha unakubali Muhammad ni mtume wake na story imeisha, umekuwa Muislamu. Uko tayari?
Nipo tayari, lakini sasa napata mafundisho yenu kwa muda sasa, baadaye ndio sasa niamue.
Sasa nikuulize kitu kidogo.
Yeah.
Ukitaka kujifundisha driving, kuendesha gari, unafaa kukaa nje ndio ujifundisha au unaingia unashika steering?
Yeah. Mengi ya ndani.
Sasa unaingia ndani ya Uislamu unajifundisha.
Yeah.
Tuko na classes ya kukufundisha. Mfano unataka kuoga, ile maji ya ndoo ile unaingia nayo ndani au unaacha ndoo na maji yake unaingia peke yako?
Yeah. Lazima uingie nayo.
Unaingia ndani. Sasa wewe unaingia katika Uislamu, kisha unaendelea unajifundisha Uislamu. Utasoma mengi, tutakufundisha. Tuko na classes ya kukufundisha. Ukienda town, kama unafanya kazi town, Jamia Mosque kuna classes. Huyu amesilimu, huyu si kitambo, huyu hapa, huyu ni Mjaluo. Saa hii ametoka class. Umetoka wapi?
Jamii.
Jamia Mosque. Ametoka Jamia Mosque kusoma kwa sababu anakuambia hiyo kazi. Wewe kama uko hapa unakuja hii mosque unafundishwa pole pole. Huyu amesilimu tu juzi, sasa ashaanza kushika. Huyu yuko wapi Karaoke, yuko wapi Karaoke? Huyo mzee amesilimu, amejifundisha, sasa ni Muislamu. Huyu ameingia katika Uislamu, anaitwa Salim Ngugi. Zamani alikuwa anaitwa Peter Wanyoike. Amesilimu, anaitwa Salim, ameingia katika Uislamu akajifundisha, sasa ni mwalimu, anakufundisha wewe. Alikuwa altar boy. Hata huyu usione na hizi madevu amemea baada ya kuingia katika Uislamu. Wengi tu unaingia unasoma. Karanja huyu ambaye anakwenda moto, huyu pia ni wa kusilimu. Huyu pia amesilimu. Ukishaingia katika Uislamu sasa unaanza class, unajifundisha, unapata elimu. Sawa?
Na sasa niulize, before niingie class, haya mafundisho hapa nje kwanza yako kwa siku ngapi hapa nje?
Naam. Hapo tunamaliza kesho.
Oh, kesho.
Tunamaliza leo. Kwanza wangapi wanasema tumalize leo? Wakristo mnasema tumalize leo au tumalize kesho? Tumalize leo tuondoke. Mnasema kesho. Wakristo wangapi wanasema kesho? Mkono juu. Wakristo wanaosema kesho, tuendelee kesho. Wale wanasema leo tumalize tuondoke. Hawa kesho wamepita, kesho basi. Wakristo wenyewe wameomba. Sasa tunamaliza kesho tunaondoka. Kwa nini tunaondoka? Tungependa kukaa, lakini villages ziko mingi. Kuna other villages ambayo inafaa tuende. Umeelewa vizuri eh? Tunaenda hii, tunaenda hii, tunaenda hii, tukifundisha maneno ya Mungu.
Naelewa vizuri.
Na sio mimi, hata Biblia imesema hivyo. Mpe huyo Luka 4:49.
Mambo ni ya Luka.
Luka 4:47.
Luka 4:47.
46 kama sijakosea.
Mambo ni ya Luka.
4:46 47.
43, 43.
4:43.
Ehe.
Mambo ni ya Luka.
Naam.
Inasema akawaambia, imenipasa kuihubiri habari njema
Yesu anasema imenipasa kuhubiri habari njema
ya ufalme wa Mungu katika mji mwingine
ya ufalme wa Mungu katika miji mingine pia.
pia, maana kwa sababu hiyo
Kwa sababu hiyo ya kuhubiri ufalme wa mbinguni na alituma mpe.
ndio nalitumwa.
Unaona hata Yesu anasema kuna miji mingine tunaenda. Sasa unaona hata sisi tukitoka hapa tunaenda Kikuyu, tukitoka Kikuyu tunaenda sehemu nyingine, tulikuwa Mukuru kwa Reuben, tumetoka tukakuja Mukuru kwa Njenga, hivyo hivyo tukitembea. Safari inaenda mpaka Western, tunaenda mahali inaitwa Maraba, tukitoka Maraba tunaenda Busia, Busia Bungoma, Bungoma Kakamega. Tunazunguka Kitale, kijiji baada ya kijiji, kuhubiri ufalme wa mbinguni, kuweka vitabu wazi, watu wajue ukweli. Sasa tungeendelea kukaa, lakini kuna another villages tunaenda. So kama umependa basi wewe ni mwanaume unaamua tu dakika moja. Ukiamua unasilimu, maneno umeamua sasa.
Ni kweli. Niamua.
Takbir! Takbir! Waislamu wangapi wanamkaribisha ndugu yetu? Wangapi wanamkaribisha? Takbir! Bas, ameamua ndugu yetu mwenyewe bila kulazimishwa. Mwenyewe fanya hivi kidole moja, Haya. Umeamua mwenyewe. Sasa sikiliza. Sema ashhadu.
Ashhadu
Tunaanza Onyesha moja kuonyesha Mungu ni moja. Hii ni evidence unaonyesha nimeanza kuamini Mungu moja. Sema bismi lahi rahman rahim.
bismi lahi rahman rahim.
Umeanza kwa jina la Mungu. Sema ashhadu an la ilaha illa Allahu wa ashhadu
Al la ilaha illa lahu wa ashhadu ala anna Muhammad Rasulullah.
anna Muhammad Rasulullahi. Sasa nakutafsiri sema nimekubali kwa moyo na kukiri kwa ulimi bila kulazimishwa ya kwamba hakuna anayepaswa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu, mmoja tu.
Nimekubali kwa moyo na kukiri kwa ulimi bila kulazimishwa ya kwamba hakuna anayepaswa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu, mmoja tu.
Na nimekubali kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba
Na nimekubali kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba
Muhammad ni mtume wa Mungu.
Muhammad ni mtume wa Mungu.
Takbir. Na nashuhudia ya kwamba Yesu ni mtume, ni mja wa Mwenyezi Mungu.
Nashuhudia ya kwamba Yesu ni mtume, ni mcha wa Mwenyezi Mungu.
E Mungu, nimesilimu, niongoze katika Uislamu.
Ee Mungu, nimesilimu, niongoze katika Uislamu.
Takbir. Basi ushakuwa Muislamu. Kisha imebaki jina tu. Unajua tunakupa jina kwa sababu ili tujuane, kwa sababu sasa hivi wewe huna dhambi kabisa, Mungu amekusamehe. Jina mpya Isaya ngapi? Mpe huyo.
62:2 Isaya inasema, na mataifa wataiona haki yako.
Soma sasa. Unasikiza habari? Soma, fungua kabisa Wakristo waone. Na
Inasema Isaya 62:2 inasema.
62:2 nasemaje?
Inasema hivi basi 62:2 mambo ni ya Isaya. Acha nifike, umesema nifike. Inasema na mataifa wataiona haki yako,
Naam. Mataifa wataiona haki yako kwa sababu tayari ushachukua dini ya haki. Endelea.
na wafalme wote
Na wafalme wote,
watauona utukufu wako,
wewe umekuwa mtukufu. Endelea.
nawe utaitwa jina jipya anayo.
Nawe mpya. Sasa unasikia maneno, sasa unachukua jina mpya kwa ajili ya kujuana. Majina yako mengi ya Kiislamu. Kuna Musa ni jina ya Kiislamu, Ibrahim jina ya Kiislamu, Suleiman jina ya Kiislamu, Ismail, Ishaq, Isa, Muhammad, Daud. Unaona Daudi huyo. Kuna Hassan, kuna Hussein, yako mengi tu. Ungependa jina gani ya Kiislamu?
Hussein.
Hussein. Takbir! Takbir! Basi kuanzia leo unaitwa Huseini, wewe ni mwenzetu, utaanza klasi, utashikana na huyu, utafundishwa Uislamu pole pole na utaendelea kumwabudu Mungu. Waislamu raha sio raha?